Tembo kama tembo ni mkubwa wa msitu, kwa afanye kazi, asishindane na watoto wadogo. Achape kazi, atafune tu, atajitokeza atafune.
Atafune.
Wote atajipitisha mbele atafune. Kama ikiwezekana atumie nauli arudi kutoka Dubai, aendelee kuishi tu. Hatuchagui sisi.
Mama mtoto.
Tunakula.
Bwana inakuwaje mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Wanaona kijamu hizi sana nini?
Si unajua tena mdogo mdogo.
Hatari.
Niambie.
Poa. Bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye taarifa hizi ambazo zinasambaa sana wasanii nini huko mitandaoni kumechafuka sana sana, hawa na Harmonize, RAYVANNY, Paula, Kajala, lakini naye Ibra ameingia mundani. Kwanza kwa kifupi, situation nzima unaweza ukaizungumziaje vile ambavyo ipo?
Kiukweli HARMONIZE hajafanya kosa lolote. Hata kama ingekuwa ni wewe, lazima ungefanya vile. Sawa. Hata kama tunasema hajafanya, lakini hata ingekuwa ni mimi, kwa mtoto kama yule nisingemwacha.
Usingemwacha. Yaani mwanangu ungekaa.
Nisingemwacha. Ningekaa. Yaani mimi namsifu kama kafanya kweli, namsifu sana.
Yaani wewe unasema ungebadili upepo, ungehamisha upepo.
Hapana, hata kwa wote safi tu.
Wote fresh.
Kwa mabinti wa Kitanzania ni sawa tu.
Kwa nini mabinti wa Kitanzania sawa?
Hiyo unajua mila za Tanzania yani haiwezi kuwa noma.
Kwa hiyo inaruhusu mtu kupita na mama na mtoto.
Konde hajafanya kosa, kama ni kweli hajafanya kosa.
Yaani ile kama kuku kile.
Mimi nampa big up sana Konde.
Naomba Konde ameonyesha ukidume.
Nampa big up sana. Mimi mwenyewe nimemkubali sana jinsi alivyofanya.
Sasa mshikaji wangu, ingekuwa ndo wewe labda una mpenzi wako, yani ndo uko naye kwenye mahusiano, afu mpenzi wako yule ana mtoto. Mtoto wa kike mmoja hivi mdogo mdogo. Kwa hiyo inamaanisha mwanangu ungepita na yule maza afu na mtoto naye ukawa unapita naye.
Akijichanganya napiga. Yaani akijichanganya tu mimi napita.
Mzee wangu unapiga kabisa.
Unajua unaangalia binti mwenyewe jinsi alivyo. Hata ukikaa naye sebleni hivi lazima anavutia cha kwanza. Mtoto upo sana mama, sasa utafanyaje?
Anakuchanganya.
Hata ni kama ni mimi, Konde hajafanya makosa.
Konde hajafanya makosa.
Hajafanya makosa. Mimi
Sasa mbona maneno yanasemekana mitaani huku, HARMONIZE kakosea, wewe utatembea vipi na mama afu namtaka na mtoto wake? Kwa hiyo hii kwako iko fresh tu.
huo ni wivu tu.
Wivu tu.
Wivu wa kimapenzi. Lakini Tembo hajakosea.
Wanamuonea wivu HARMONIZE. Ule angemwachia.
Wanamuonea wivu. Wangemwachia tu apite.
Kwa hiyo hata angeoa wote wawili ingekuwa sawa tu.
Kwa sheria za Tanzania ipo, unaweza kuoa. Leo unakuta mtu anatembea na baba yake mzazi. Wewe yule hajamzaa, kwani asitembee naye?
Kwa hiyo mwanangu wewe kutembea na mtoto wako fresh.
Yule sio mzazi, sio mwanae mzazi, mtoto wa mwanamke. Mimi napita tu.
Unapita. Bwana. Sasa hivi kumekuwa na mambo ambayo yanasemekana, yani tumeona HARMONIZE ametoa nyimbo lakini inaonekana kama nyimbo ile imelenga moja kwa moja kwa Kajala. Ni nyimbo ambayo nadhani utakuwa umeisikia. Labda unaweza ukaizungumziaje ile wimbo wa HARMONIZE?
Unajua niseme kwamba HARMONIZE kwa Kajala kafika. Sema inasemekana Kajala kama hajatulia, lakini HARMONIZE kamuelewa sana Kajala. Ndio maana akaachana na Sala akamfuata Kajala. Kutokana anampenda sana.
Kwa unahisi ile uhusiano wa HARMONIZE na Kajala, je, utakuwa umekufa ama pengine utakuwa utaendelea bado?
Ule haujafa, bado utaendelea kutokana wanapendana. Ingekuwa kama hawatarudiana, Kajala angefuta ile tattoo ya HARMONIZE, lakini bado anayo.
Bado anayo.
Mahusiano yataendelea tu. Japokuwa imetokea au matatizo tu ya kidunia, lakini yataisha, wataendelea.
Lakini leo Kajala kaonekana kaposti Insta story huko, yuko na boy mwingine Dubai anakula bata beach, yani bata ile si unajua?
Haina shida, tunaweza kuwa bodyguard wake tu.
Bodyguard wake.
Bodyguard wake lazima.
Kija huku muoni Konde anaishi.
Konde anaishi tu. Wewe unajua tembo? Ukishaambiwa tembo, achana na mtu anaitwa tembo.
Hii nyimbo ya RAYVANNY nayo pia utakuwa umeisikia nadhani, ambayo inaonekana kama kumnyamazisha hivi HARMONIZE, kwa sababu anamuona kama HARMONIZE amekosea, lakini kama anapotezea, kama akijatokea kitu chochote hivi. Unaweza kuzungumzaje na nyimbo ya RAYVANNY nayo?
RAYVANNY kiukweli hana jambo. Hana nyimbo za kuimba, kwa hiyo kaamua aimbe tu hivyo kumharibia mwenzake. Lakini kiukweli Vanny Boy hana kazi.
Hana kazi.
Hana jambo, kwa HARMONIZE hana jambo. HARMONIZE atabaki kuwa HARMONIZE tu, naye atabaki kuwa Vanny Boy. Kiukweli mimi ni mshabiki sana HARMONIZE. Vanny Boy simkubali sana.
Humkubali.
Yaani hata nyimbo zake, yani kwenye flash yangu siwezi kuweka hata moja.
Kwa nini Vanny Boy humkubali kiasi?
Simuelewi tu. Aswaga zake za kuimba bado hajanivutia. Ndio maana simuelewi kabisa yani.
Wapo ambao wanasema kama sasa hivi upepo wa mziki sasa hivi HARMONIZE anautafuta kwa nguvu kupitia watu wa WCB kuwachokonoa ili mradi yeye aende mjini. Wewe umesema ni mmoja kati ya mtu ambaye unamkubali sana HARMONIZE. Hii unaweza ukaizungumziaje kuhusiana na issue ambazo zinaendelea hivyo?
HARMONIZE ni mtu mmoja, tunasema jeshi la mtu mmoja. Ina maana yeye ni mtu ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo yani wale pale WCB hawezi kumfikia hata kidogo, labda kutoa Diamond. Kidogo Diamond ndio anaweza kumfikia, lakini wale wengine bado hata wafanyaje hawezi kumkuta HARMONIZE. HARMONIZE ni msanii mkubwa sana.
HARMONIZE msanii mkubwa sana.
Ni msanii mkubwa sana kitanzania hapa tunasema labda wa pili. Kutoka Diamond anakuja HARMONIZE. Lakini hao wengine akina RAYVANNY hao bado sana, hata kwenye 15 bora mimi simweki RAYVANNY.
Hata ALIKIBA.
ALIKIBA namweka namba 3.
Aya.
Yule ni Faza.
Mbona kama unamkosea Kiba?
Yule ni Faza, lazima nimweke namba 3. Diamond
So ALIKIBA namba 1 ama namba 2?
amna. Diamond, HARMONIZE anakuja na ni Faza yetu ALIKIBA.
ALIKIBA. Kwa upepo wa ALIKIBA kwa kuchukua HARMONIZE.
Kiujumla inaweza kaa hivyo sababu tembo anaposimama anafanya balaa kweli. Tembo ana upepo wa watu. Anaweza kaenda sehemu yeye akasimama kama yeye akafanya kazi. Lakini WCB bila Diamond kwenda kusimama hamna kazi. Kuta watu wanaenda wachache. Umeona? Hawezi kujaza uwanja. Lakini tembo anaweza akasimama yeye kama yeye akafanya balaa zito.
Ndio kuna RAYVANNY akija kitani kwako watu hawana issue naye.
Watu wanacheza tu kama ni burudani, kama ni wanywa kahawa na kunywa kahawa tu pembeni.
Kwa hiyo ni yeye ameshazao.
Kwenda kuangalia. Hata kama kiingilio kwa HARMONIZE 10,000 kwa RAYVANNY bure, watu wataenda kwa HARMONIZE.
Eh bwana.
Kutokana na burudani, anajua kuimba mashairi. Wewe cheki ile ngoma kama Neva ile, ni hatari sana.
Tali sana.
Anajua. Namkubali sana kiukweli.
Vivan Boy.
Van Boy hapana, hapana.
HARMONIZE.
HARMONIZE mnamkubali. Tembo namuelewa sana.
Bwana HARMONIZE bwana, tumetoka kuizungumzia mwanzoni issue ya kumtaka PAULA ndio kimemtenganisha na KAJALA. Kama KAJALA akaona sasa inakuwaje sasa mtu mimi niko naye ni mpenzi wangu afanya mtaka na mwanangu tena afu message hizo zinaonekana tayari watu washaishi kitambo. Hii unaizungumziaje rafiki yangu hii issue hii PAULA? PAULA anawachanganya sana watu siku hizi. PAULA unamzungumziaje PAULA?
PAULA inaweza ikawa kamuelewa sana HARMONIZE naye. Yaani inaonekana kabisa kamuelewa HARMONIZE.
Kamuelewa HARMONIZE.
Sema mama tu ndio kaja kuingilia.
Kwa mama alijichanganya.
Alichanganya ile HARMONIZE. PAULA kamuelewa sana HARMONIZE. Na ndio maana hata kwenye nyimbo yake ya Saula ipo na LAVALAVA alimtaja PAULA.
Bi mkubwa akaingilia penzi la mwanae.
Kaingilia penzi la mwanawe. Kiukweli PAULA alimuelewa HARMONIZE na HARMONIZE kamuelewa PAULA. Sema kataka kumtaka mama ili amvute yule mtoto karibu.
Sasa mbona yule mtoto alikuwa anaonekana yuko karibu sana na kina RAYVANNY, wakina ZUCHU kule WCB. Sasa inakuwaje sasa?
Wale walitaka kiki tu kumvuta lakini hajawaelewa.
Kwa mpaka sasa hivi atakwambia kusemekana kwamba RAYVANNY na PAULA wamerudiana, inawezekana haina ukweli wowote.
Haina ukweli wowote, sema kiki tu.
Kiki tu. PAULA akamuelewa HARMONIZE.
Kamuelewa HARMONIZE. Sema mama HARMONIZE kamchukua mama ili kumpata mtoto karibu.
Wewe PAULA hujamuelewa bwana.
Kiukweli tunamuelewa, sema ndio hivyo sasa mimi nitamfanya nini?
Mimi nakwambia wewe, mbona sema tunamuelewa? Wewe hujamuelewa PAULA?
Nimemuelewa sasa mimi nitamfanya nini? Acha tembo afaidi.
Sasa utamfanya nini kwa nini? Kwani wewe sio kidume rafiki yangu?
Acha tembo afaidi, tembo ana jina kubwa.
Wewe hujamuelewa PAULA?
Nimemuelewa.
Wewe haujafikiria kutupia pale mistari na wewe na.
Nafikiria sasa kumpata kumuona ni issue sana.
Sasa kumpaka umuone rafiki yangu, si unajitoa tu muanga rafiki yangu.
Hayo mambo tunaachia kina tembo bwana.
Akina Tembo.
Sisi hatuwezi bwana.
Yaani wewe huna hela ya kumiliki mtoto PAULA rafiki yangu?
Wewe PAULA hela ndefu. Hela ndefu.
Kama shilingi ngapi?
Wewe yule kama HARMONIZE nilisikia kamnunulia clown, sasa mimi nitafanya nini?
Kwa hiyo mwanangu PAULA anamiliki crown aliyopewa na HARMONIZE.
Anavimba tu. Mimi nitafanya nini? Acha tembo afaidi. Mimi simlaumu tembo, nampa big up sana. Kafanya jambo la maana sana tembo. Hongera sana kwa tembo. Kawakilisha sana, katuwakilisha sana sisi wanaume.
Wanaume.
Kwa sababu mama mtoto wote ni wazuri. Utafanyaje sasa? Hata kama mimi naingia.
Wewe unaingia.
Natafuna tu huku wewe fresh.
Wote.
Tunaishi tu, sasa utafanyaje? Mama mzuri, mtoto mzuri. Nakula tu.
Kwa hiyo unasema kabisa hapa mimi ningekuwa ni mimi hapa mimi ningekaa.
Nakaa tu, sasa utafanyaje? Mimi nakaa. Wewe ukitaka la mchuzi Uwe na viungo. Mtoto ndio viungo, sasa ufanyaje?
Inawezekana labda Harmonize aliamua tena kujirudi kwa Paula baada ya kuona kama mama hivi tayari ameshapita naye, design akataka kujirudi tena kwa Paula ili hadi ahakikishe anasawazisha mambo anakaa sawa.
Na mama akichelewa, Harmonize anamchukua kwa Paula.
Anamchukua. Unaona kama hii itakuwa
Awe makini sana. Bila kujiwahi mama atashangaa Harmonize anakuwa na Paula.
Anaoa anakuwa naye.
Anaoa.
Sasa atauaje na wakati kama akiwekewa vizingiti na wazazi bwana, haiwezekani mtu akatembea maza yako afu anakuja na kuoa.
Nguvu ya msanii achana nayo bwana. Ukisikia tembo achana naye. Yule anachukua. Mama asichelewe. Takiwa kama ni kumuomba msamaha, muombe Harmonize msamaha.
Wimbo wa Ibra, eh? Huu wimbo unauzungumziaje kwanza? Maana mistari yote inaonekana kama anamchimbia biti ya Rayvanny hivi kujifananisha na Harmonize, anaambia bwana Rayvanny wewe kausha, wewe bado mtoto mdogo sana kwa Harmonize. Unahisi hii kitu haitamharibia Ibra kwenye mziki wake kwa sababu anajiingiza kwenye vita ambayo yeye haimuhusu?
Cha kwanza Ibra haiwezi kumharibia kwa sababu ipo na kundi kubwa sana. Haiwezi kumharibia. Na Rayvanny atakiwa atulie. Rayvanny wa kubishana, atakiwa abishane na Ibra.
Na Ibra
Haiwezi kubishana na Harmonize, mtu mkubwa.
atabisha vipi na Ibra wakati Ibra anaonekana bado kwenye mziki bado hajafika kama ambapo amefika Rayvanny?
Ah bwana, acha bwana. Mimi ukiniwekea Ibra na Rayvanny namchukua Ibra.
Ukiweka kwa mafanikio pale ambayo watu wamefikia kwenye mziki, Ibra na mafanikio kama ambayo ameyapata Rayvanny,
Bado angalia miaka leo toka Rayvanny na miaka aliyokuwepo Ibra. Bado na atamkuta na atampita.
atamkuta atampita.
Na atampita. Mafanikio yatakuja tu. Ibra ana mafanikio mengi sana yanakuja mbeleni.
Kwa hiyo watakwambia Ibra na Rayvanny mafanikio yao yako sawa.
Kwa sababu hapo sasa kutokana na yule na miaka michache sana kwenye game, Rayvanny ni mtu wa muda mwingi sana, lakini baada ya yuko pale kwa Konde, Ibra atakuwa mafanikio makubwa sana na atamzidi.
Inasemekana hii issue ya Ibra na Rayvanny imeingia baada ya Ibra kutembea na msichana ambaye Rayvanny hakuwa akihusishwa kutembea naye zamani kama mpenzi wake, namzungumzia yule Nana ambaye sasa hivi Ibra ndo inasemekana ndo anatembea naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo inaonekana kama kuna kabifu fulani ambao kako ndani ambako nao pia wanajaribu kukaitengeneza ili nako kaende mjini. Hii inaweza ikawa ina ukweli wowote.
Hii kiukweli labda Rayvanny anataka kiki.
Nilikuwa nataka kiki kwa Ibra.
Anataka kiki kwa Ibra.
Kwa nani sasa? Kwa Ibra.
Lakini Ibra hawezi kutembea na msichana kama yule, yule ashakuwa bibi.
Nana bibi.
Huyu Nana ni bibi kwa Ibra. Kwa Ibra atatafuta mtu mwenzake atatulia naye, lakini Rayvanny anataka kiki tu, kumharibia dogo kimziki. Mimi nachomsihi Ibra atulie afanye mziki. Atulie afanye mziki, asina mambo mengi, asimfuatilie Rayvanny.
Bwana, niko na shabiki mmoja ambaye yeye ametoka kuzungumza kwamba yeye live anamkubali sana Harmonize, na umesikia vitu ambavyo ameviongea. Unaweza ukaacha comment yako kutokana na vitu ambavyo amezungumzia. Bro, neno lako la mwisho ambalo unaweza kuzungumzia kuhusiana na msanii wako ambao unamkubali Harmonize.
Achape kazi. Tembo kama tembo ni mkubwa wa msitu, kwa afanye kazi, asishindane na watoto wadogo. Achape kazi, atafune tu, atajitokeza atafune.
Atafune.
Wote atajipitisha mbele atafune.
Paula na Kajala.
Atafune tu. Kama ikiwezekana atumie nauli arudi kutoka Dubai, aendelee kuishi tu.
Haina noma.
Haina noma tu.
Wauni wanaishi.
Waone tunaishi tu.
Tunaishi.
Kiubishi.
Bwana. Bwana fresh mwanangu.
Haina noma bra.
Aina unaitwa nani?
Itwa Ayubu Mkali.
Ayubu Mkali.
Karibu sana Guangzhou. Awote.
Gwanzu.
Guangzhou. Karibu sana kwa pamba kali, t-shirt, majinsi, yote hapo hapa Guangzhou.
Kwa wazee wa kuishi.
Kwa wazee wa kuishi, hatuchagui sisi.
Mama mtoto.
Tunakula.